To the K.
To the K.
Hello.
Hi, sasa.
Oh, sanitizing, sanitizing.
Sanitize maneno.
Unajua?
Hi, sasa.
I'm fine.
So nice to see you. How have you been?
Mm-hmm. I'm well, thank you.
You're looking lovely as usual.
Oh, thanks. My weakness, you know.
Unatoshea hapo?
Kiti ni ndogo kidogo.
Lakini tazoea.
Yeah.
Sasa, how are you?
I'm good. Yeah.
Karibu sana.
Asante.
Au hujaningojea sana au umengoja sana?
No, kidogo tu, but unajua Africans.
You're good, eh? Usiniambie wewe ni wale wa Afrika lazima utoe excuse.
Mimi, I keep time.
Eh? Wow, nice. Karibu sana. I've been looking forward to this for a long, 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 long time.
Oh, really?
I know you as TOK.
Yes. Mm-hmm.
And I know that TOK is Talk of Klass. That much I know.
Yes. Class with a K.
Okay, class with a K.
Yeah.
But kuna vile watu wengi hawakujui.
I know that.
Hata jina zako, by the way, pia unaweza ukatuambia, kwa sababu mimi nakuitanga tu TOK, TOK, hello TOK, TOK.
Yeah.
So I really don't know you, and I'm sure there are lots of people who don't. So can you introduce yourself, tell us about you and something small, yeah.
Yeah. Oh, naitwa Mildred Naviore. Yeah. Naviore.
Naviore.
Or in French, Navoie.
Oh, hujanitumia M-Pesa.
Mm-hmm. Wewe hebu nitumie kata.
By the way, hujanitumia. Kama sijui hiyo jina unique.
Tushaitumiana.
Hiyo jina ni unique sana, by the way.
Tushaitumiana. Si ndio? Si unitumie tu so.
Mildred. Navio, we ni Mbaluya, si ati ni ukabila. Si mnapenda hiyo jina.
No. I'm Maragoli.
What's the difference?
We are not Luyas.
Really?
Mm-hmm.
Okay, I didn't know that.
Yeah.
So your real name is Mildred Naviore.
Mildred Naviore. Yes.
Aha.
But
Nini, on Facebook, your name is not Naviore.
no, in fact, when I did my first account on Facebook, I didn't know what Facebook was. That is back in 2008. So there's a clan. I used those names, but they were too long.
Wait. Ulienda ukaweka majina za clan yenyu.
Mkana Mavi.
Why?
I don't know. I didn't know what Facebook was. So I was just trying to be creative and stuff, you know?
Oh, okay, sawa.
Yeah. So after some time, I changed.
Wait a minute, wacha tucheke hiyo story ni funny. Wait, uliweka jina ya clan yenyu kwa Facebook?
Mm-hmm. Wewe uko na clan?
Yeah, I guess.
Uko na clan?
Yeah, but lakini siwezi weka Facebook clan.
Inaitwa.
Like hata niko mdogo najua jina yangu ni Monique.
Unajua venye hiyo clan yetu iko na jina supu.
Oh.
Mavi. Mkana.
Mavi.
Sio yako. Ha.
Oh, okay.
Mavi. Okay, I don't even know what Mavi means, but it's a clan.
I know.
We have so many clans as Maragolis. We can't even marry each other in Maragolis. Kuna clan huwezi kuolewa.
Oh.
Yeah, so I called myself Mkana Mavi.
Eh.
Mkana Mavi. I think the last one, Aveni Swag, you know.
Eish, okay, what about now?
Mildred Mitchelle.
Bado ukachanuka.
No.
Mildred Mitchelle.
I was quite young then. And as I've said and I repeat, I didn't even know what is Facebook, by the way. So I was just trying to use another name. I thought people are using other names that are not theirs, though people still do.
Yeah.
Yeah. But after some time, I think age, maturity. Yeah, I just had to use my names because I was thinking about business-wise. Yes, you cannot use those funny names.
Ah, okay. Mavi, whatever.
Yeah, oh, please. You can.
Aki inasema kama Mavi si jokes.
Oh, look at this one. You cannot use such funny names. You see, at least you have Monix.
Yeah.
So we know, even if it's Monica, you know.
Shegeule Sonko.
Yeah. So I had to use my real names. Yeah.
So many people don't really know you.
Mm-hmm.
They only know you from what you post on social media.
What I do, yeah.
Yeah. Like Talk of Klass is quite a household name.
Mm-hmm.
Eh? How did it get there? Like, ndo ufikie Talk of Klass. Hukuzaliwa Talk of Klass.
No.
Ulizaliwa wapi? Umelelewa wapi? Because you just appeared out of nowhere. Hii Mombasa yetu, by the way. Ulitokelezea tu wa? Hatukujui, hatujui. Hebu just tell us. Ulitoka na wapi?
Unajua mimi ni mtoto wa Sagod.
Ehe.
Sagod ndio budangu.
Ah.
So, that's why nilitokelezea tu.
Really?
Nikakuja re tu.
Ehe.
Unaona, from nowhere. Actually, nobody knows me in Mombasa.
Yes, that's the thing. Eh. Yet everybody knows TOK.
So, yet now, I'm a brand.
Everybody knows. I know you are a brand, yeah.
I'm known. I can't go like 100 meters away and no one will say hi or even, you know.
Yeah. Everybody knows you. Yeah. So where did you come from?
So, I came from Nairobi. I'm a ghetto girl.
Meaning?
I was born in Mathare.
Mathare, like, okay, Mrs.
Mathare.
Sijai
Oh, ujui stories za Nairobi.
sijai kwa like real.
Yani slum, unajua slum? Mm.
Oh.
Mi ni demu wa slum. Yani wacha niseme slum. Mi ni demu wa slum. Mi ni demu wa ghetto yani.
Oh wow.
Yeah.
Okay.
Eh.
Like
Yani mi ni mrui.
really?
Mm.
Okay, how did you manage to get out of the slum? Kwa sababu
You know, Monix, life is your choice. Life is a choice. Life is what you choose to become. Life is what you want. Because when I was growing up, our peers, my age mates, most of them, I really not want to mention, but of course they were the bad girls. You understand, eh? Florida and stuff. Then the boys were gangsters at the age of 13, 14. Mtu ako na bonde. Hata wewe anakunyang'anya.
Nini?
Si tu kitu atakupata nayo. Ngepa nini, unajua saa hizo hatuna eni.
Oh. And how did you manage to escape that? Like, ulitokelezeaje at least ukaponea chupuchupu?
Unajua mimi madhangu alikuwa mtu wa church. Mimi nimelelewa na church.
Okay. Oh, really?
Mimi nilikuanga teacher wa Sunday school, by the way.
Oh, wow.
Yes.
Oh, interesting.
I grew up in a Christian home, in a humble home. My mom ni mtu wa church.
Huko kwa tu Mathare.
Huko kwa Mathare. So I think pia hizo ndo.
Kuna vile ilikusaidia ku
Alafu madhangu alikuwa Simba Marara, boss. Ha!
Hey, moto ya kuotea faa.
Utaanzaje? Utaanzaje kuwa mwizi? Ama uanze kuwa ponyi aje?
How many were you like in that family?
We were four.
1, 2, 3, 4. I'm sure the slum was like a small house like this.
Yeah, but I'm the only girl. Of course. Si ni hao ya mabati?
Okay, seriously.
Yeah, ni hao ya mabati.
Mabati poa ama mabati ile ya nini?
Si mabati, mabamba, mabamba, si mabamba.
Chini ama side?
Zote kila mahali.
Like really?
Eh, as in unanyeshewa ama unasikia hiyo side ingine akawa toi wanachapwa, unasikia. Yaani as in mnaweza piga story na neighbor.
Really? Oh, wow.
Yeah.
Okay, I didn't know that.
That's me.
Wow, amazing. Like, okay, I understand now. Your mom was so tough that like being mwizi was a no-no.
My mom was very tough. How? Utaanza kukuwa mwizi aje?
Kwa nani?
Alafu I think pia tu my mom was lucky.
How so?
We were good kids, I can say that.
But ni kwa sababu amewalea yeye.
Yes, ametulea yeye kiyeye, but unajua unaweza lea mtoi kiwewe, but uko nje eh.
Alafu bado akose kusikia.
So my mom was just lucky to have us. Yes. Apparently we don't have any, I'm sorry.
Hakuna, hamna drama.
Hakuna drama kwa familia yetu.
How long were you in that scenario ya Mathare?
I was born in Huruma. That is in the 80s, right? Then my mom and my dad divorced. Then my mom flew to Bara, like Ushago, kwao, because she was confused.
Akafly. Oh, akahepa.
Akahepa.
Eh.
So my younger brother alikuwa mdogo na mi nilikuwa kaa tuseme 3 years hapo.
Eh.
So madhangu akaendaga Ocha.
Akahepa eh.
Eh. So mother kwenda Ocha, si unajua saa bado ni kadem pia kamechanganyikiwa, akaachanga first born wetu na second born wetu wapi na aina madhake.
Aha.
Nyanya yetu sasa, rest in peace, alisha dedi.
Eh, eh. Eh.
Akawawacha na hii.
Eh.
So I think aliona wacha ende nao hao wadogo na bradhangu mdogo, eh, huyu ndo hii sasa Humphrey.
Eh. So akaenda na wewe na wewe.
He's older now, I think he's around 28. Ni mtu mkubwa sasa hivi.
Yaani hata unasema you are older than 28. Thank you. Aha, endelea.
Oh, unataka kujua age yangu?
Eh.
Ah, ah, mi bado msichana mdogo, lakini mi hujibeba mzae.
Hujafika hapo. Sana, by the way. Shauri yako at your own risk. Mimi siwezi.
I'm 33 by the way, na sifichagi tena, napenda sana.
Really? Oh wow, you look good. You look very good.
I still have 7 years to be 40.
Hebu tuambie hiyo story ya nini kwa sababu naona inanibamba sana hiyo story ya Mathare.
Yeah, where I came from. So when she left to Bara, tukakaa Bara kidogo. I remember alikuwa anaanza kulimia limia wase, nilikuwa na cheki tunaenda na yeye iko saa hizi tuacha. Kumbuka madhake yako na hii.
Na hii na watoi wale wadogo.
So huko mali ameenda Ocha ni kama kwa masista zake, masista za mama yake. So ameenda kwa mama yake. I don't know if you get me.
Yes.
Si kwa baba yake. My mom pia alilelewa na single mother.
Ah, okay.
Eh, so yeye hata hakuenda kwa baba yao, alienda kwa mama yake na sisi.
Okay.
Then after some time I think akaji establish, akajijua. I think alitafuta ma connection zake, tukaenda Kisumu, akatafuta ka single room hapo. Mi na brother yangu mdogo. Kumbuka wale wengine wameachwa Nairobi.
Na madhake.
Eh. So I think pia juu hakuwa na do, aliepa hiyo responsibility.
Of course, ni mjanja.
Umeona?
Eh.
Akajua mi nakuachia nusu, mi naenda na nusu eh.
Eh, na mimi nusu. Eh, bwana.
So alafu unajua hiyo matime hakuna ma communication nini, ilikuwa ni ma telegram, you understand eh?
So yeye akatoka Ocha, tukakuja Kisumu. At least akanitafutia chuo. Unaona alikuwa madam poa.
At least then you started schooling in Kisumu.
Nikaenda nursery school.
Aha.
Although kuna time nilikuja nikakuwa msick, she tells me, nikapata I think measles or something, ikanieka down. Yeah, so nilichelewa kwenda chuo. But nilienda I think around 6 years, sikuchelewa sana.
Okay. Okay.
But pia ilikuwanga ni 6 years then, si kama nowadays. But kuna venye nilichelewa kiasi.
So how long did you stay in Kisumu?
I did my class 8 in Kisumu. So I started my schooling.
Ah.
Actually, my primary school was in Kisumu.
So your mom did kibarua now in Kisumu.
Of course, sasa alikuwa na duki barua, hizo za kufua, mjei.
Mjengo. Oh, wow.
So I didn't grow up tuko nalala njaa, boss.
Like it was real hustle. Oh, really?
Nalala kinenge, unaamka asubuhi unakunywa maji kwanza unaanguka huko.
Wacha jo. Okay, wacha sasa kucheka hii story si funny.
Wallahi bilahi. Usicheke, unajua sasa sasa kuna watu wanalala njaa.
Unajua mtu akuangalia hivi hawezi tell, seriously.
Boss, hata sasa kuna watu wanalala njaa.
I know. Wow.
And I tell my kids I used to sleep hungry. They're like, "Mom," tell them, yeah.
Yeah, it's kind of hard to imagine that.
Even my own husband aliniangalia zingine za mko mnalala njaa aje.
Okay, then you left Kisumu.
So I left Kisumu, tukakuja Nai sasa. So nilipass, nilikuwa dem sharp.
Ehe, we si ng'ombe, mimi nakujuanga, we si ng'ombe.
Yeah. Ah, mi si mbuzi. Oh, unaona nakaa mbuzi? Ah, du. Ai, mamangu haezi za ng'ombe.
Ehe, ehe.
So nikafanya class 8 nikapata 400.
Oh, wow.
Yeah.
Na sio 400 was 400.
Out of 700. Out of 700. So sikupata do za kwenda chuo.
Ja kwenda high school.
Yeah.
Aha.
Monix, I just wanted to be somebody in my life.
I know you didn't want that poverty.
Unajua? I didn't want that poverty. I wanted one day nitoke tu hapo. Nitoke tu hapo ghetto.
You didn't want it.
I didn't want that ghetto. I didn't want that ghetto life anymore. Na nilijua nikienda chuo nitakuwa mtu.
It's the only way. You knew that having education is...
Yes, nitakuwa mtu. Nikikaa pale home hakuna venye nitakuwa mtu. Yes, nitaanza hizo mali pregnancies, HIV, unajua nitakuwa mwizi because kwa hizo magangs pale kulikuwa pia na mademu.
I know. Oh, really?
Yeah, kulikuwa na mademu.
Unarekrutiwa.
Eh, unaenda job jioni.
Oh my God.
Kwanza mademu ndo walikuwa wanabebanga hizo wanabebeshwa mabunde.
So how did you finally manage kupata do ya kwenda shule kama ulienda at all?
Sasa story iko hapa.
Eh.
Hii story ni ngori, hata sijaiambiaga mtu.
Really?
Tukitoka Kisumu, madhangu alisanya do.
Wapi?
Si alisanya muhindi.
Wacha jokes. Aki.
Lakini madha hakuniambia.
Hakukwambia.
Si tulikujua mpaka na mapolisi.
Really?
Walai.
Wapi?
Kisumu hatujagura sasa.
Oh, okay.
Ai.
Ehe.
Madha aliposanya, yeye alichukua the next bus akaenda wapi?
Eh.
Nairobi.
Nairobi, eh.
Akatusare wapi?
Kisumu.
Lakini alikuwa na msee wake, alikuwa shamwambia.
Ah, watu hii.
Huyu msee wake alichelewa kukaa. Polisi walikuja mbele.
Oh, mlidu?
Hatukushikwa, tulikuwa watu hatuwezi shikwa.
Oh, eh.
Na tulikuwa tunajua.
Eh.
Si tuko home, hata kulikuwa kuna rain, in fact nilikuwa nataka kupika.
Oh.
Ah, kidogo kidogo
Eh.
hiyo knock haikukuwa normal because mother yetu alikuwa anokigi. Si unawajua hawa mama walikuwa wanaingia. Ah, hiyo knock ilikuwa, unajua knock, kuna knock inagongaga pia wewe mwenyewe una ni kwako lakini unashtuka. Ah, toka hivi mazee magava.
Ehe.
Mimi nikarudi nyuma, kabro kangu kalikuwa kameketi pale, kalikuwa kama class 6 hivi. Mama yenu uko wapi? Ai. Kaambia si ameenda kazi. Kwa hiyo time madhangu alikuwa amepata kibarua sasa tao kwa shop fulani hapa alikuwa anauza.
Eh.
So I think aliangalia mtoi wake anaenda kufanya mtihani na kuna venye atakaa home.
Eh. Okay.
Akasanya do. Haikuwa pesa ya maana but ilikuwa pesa mbaya.
Eh. Eh.
Sidhani kama ilikuwa million.
Eh.
By then ilikuwa kama maybe ka 200 ka 300, but by then ilikuwa domo.
Eh. Eh. Eh.
So mother akasanya do, lakini mother hakuniambia na pia alikuwa anaogopa kutoa ile do.
Eh.
So asijichore nayo.
Asijichore nayo. Eh.
I think alitafuta mbinu akatumanga do, tukawekwa kwa bus.
Kwa basi mkaenda Nairobi.
Hatukwenda Nairobi, tulishukia Kericho kwa uncle yangu.
Okay.
I think alikuwa anaogopa.
Eh.
So venye tulishukia Kericho sana, madhangu alikuwa mjanja, ni venye tu yeye alikuwa si slay queen wa hizi masiku.
Na ni mjanja matiti wanazo.
Yani alikuwa tu but alikuwa mjanja, but alikuwa msee wa church.
Eh. Ehe.
Lakini ilifika mahali akaona hapa lazima nisaidie mtoi wangu kwani Alafu I think alikuwa anaona mimi ni hope wake.
Kama mbaya mbaya. Eh. Eh.
Unajua kuna venye baby girl, girl child.
Oh. Eh. Eh.
Yeah. So tukashukia Kericho. Kericho kwa uncle yangu, dota yake alikuwa kwa hiyo chuo yenye nilipelekwa sasa form 1.
Eh, Kericho, yeah.
Yes.
You mentioned earlier you were in Kericho, huh?
Sasa uncle yangu ako na do, lakini si unajua kama uncle yuko hata atasikia, I know it's okay, but nasema tu kweli.
Akasema, "Ah, nzimbo rasendi," akasema nakilia yana pe.
Asina do.
Mazee mimi nilikuwa nalia.
You really wanted to go to school.
Sa mimi nataka kwenda chuo. Sasa sasa venye tulienda hiyo na hii, mi hata hopes zangu sasa zikaisha.
Hakuna kitu kingine ulikuwa unataka. Pastor naye akasema no.
Sasa venye tulienda na hii sasa after Kericho tukaenda Nairobi, mi nikaenda church. Hiyo church sasa si tumeenda tukakakaa kiasi, nikaanza kwenda church madhangu alikuwa na na so of course juu mi niligrow na church, mi nilikuwa nafundisha Sunday school hata nikiwa class 2. As in teacher wa Sunday school walikuwa, mi nilikuwa kama assistant. Yes. Na yani nilikuwa najua watoi na walikuwa najua ule mtoto, yani mi nilikuwa mtoto wa Mungu. Nimekuambia tukianza mi ni mtoto wa Sagod.
Umesema hivyo.
Yes. So venye tulirudi ghetto, sa from Kericho, ka life John ka hard. Madhangu pia unajua tu ile doju ako mafichoni. So kuna venye ana cooperate na hiyo life. I think akaona hakuna ngori.
Ati ana cooperate na hiyo life.
Ana cooperate as in hatoi do.
Like hakuenda kuishi High Ridge,
Sasa hata hiyo 300 ingemsaidia na nini High Ridge?
alienda Mathare.
Hata angeenda ama hata angeenda Pangani, wacha hata High Ridge, hata Pangani angelipa rent ya how long? Angelipa rent kaya 3 months alafu amesota. Venye sasa tulitoka Kericho tukaingia kwa hao tukakaa kidogo, ile hao tulikuwa tunaishi na nyanyangu na mabro wangu. Sasa mabro wangu wakubwa. Kumbuka tujawaona mamiaka. Because tuliwahepa.
Mliwahepa wakiwa
Yani tuliachanaga tukiwa watoi. So tulikuja kumeet tukisha grow.
mko wakubwa.
Tuseme around 13, mi nilikuwa around 14, the older one maybe 18 and the other one 16. But tulikuwa tunajua tuko na mabro na walikuwa wanajua tuko na sis na bro. So we were siblings, but we grew apart because of those problems and stuff.
Apart, like you were in different
Yeah. As I told you, my mom was lucky to have us. Si tulikuwa magogetters, unataka tu kusoma, unataka tu kusoma. That's what I wanted.
Like, and you're generally good kids.
Yes, we are just good kids. So mi nikarudi home, nikajua hapa sitaienda shuleni sa nitaangalia kitu ya kufanya. So kulikuwa na wase walikuwa na songa songa, unajua ghetto huwezi kosa tu salon tu.
Tudogo tudogo.
Kwa akili yangu nilikuwa nasema maybe nitajifundisha maybe kusonga tu, nilikuwa nasonga watu tu hapo mtaani, yeah. So nikauliza mother, by the way, wale magava venye walikujanga pale home walidai ulikuwa umesanya. We, akaniuliza mimi nakaa mwizi. Akaniambia anyway, kesho tunaenda Gikomba kubuy vitu. Sasa mimi kwani mimi ni fala? Nikajua tu ni hiyo do.
Kaput two and two together.
Nikajua 1 2 1 2 ni ile pesa. Kasema haina noma. Si bora mimi niende chuo.
Manze.
Yeah, that's how I went to form 1.
So you said you went to Kericho, a school.
Nilibaiwa vitu, akanipatia mzigo yangu, akanipatia pesa, school fees. Aliuliza uncle yangu ni how much, akamwambia.
Ni how much?
Hivyo ndo nilienda shule Monix.
Hivyo ndo
Nilijipeleka form 1.
wow.
Nilishukia Kericho, nikaenda kwa uncle yangu.
No, seriously.
Uncle yangu ndiye alinidrop. Yaani alifanya tu kunipeleka kama mzigo.
So that is how it was from Form 1.
To form 4. Yes, nikaskulia Kericho.
Did you ever used to go back to Mathare for holiday?
Nilikuwa naendaga.
So ulikuwa unaona hiyo life bado?
Si nilikuwa naona tu ile life.
Ulikuwa una experience bado?
Nilikuwa na experience.
Because that was your holiday place.
Lakini ukumbuke ile do ya madhangu pia siliisha.
How did you now learn the 4 years?
Ile do ya mamangu iliisha I think nikienda form 2. Nimekwambia na nitasema mpaka iishe. Mimi ni mtoto wa Mungu.
Kabisa.
Uhuru Kenyatta wakati alikuwa anasemanga ndugu zanguni. You remember? That is 2002. Because nilienda form 1 2001.
Multi-party, ehe.
Multiparty akaletwa Kericho na Mzee Moi. Ehe. Sasa unajua mimi ni mtu wa drama, eh? Alafu nilikuwa nimepatwa kabodi kapoa, nazitoka nilikuwa mhota hata kushinda sahi.
Bado ulikuwa hot hot.
Nazitoka nazitoka nazitoka, sisi tulikuwa tunaimba ngoma gani? I don't even remember. Akaninoki.
Oh really? Ehe, kukaendaje?
Mpaka nakumbuka akijikata alikuwa ananifanyia zile za oh, by the way, I would like to meet him. Alinilipia school fees.
Really?
Yes.
So kutoka form 2 mpaka form 4 ulifundishangwa na Uhunye?
Yes, Uhunye. And by the way, sijaipata chance ya kumwambia thank you.
Kamera yako ni hii. This is your camera. Tell him what you'd like to tell him.
His Excellency, Mr.
Excellence.
President Uhuru Muigai Kenyatta, you paid my school fees from Form 2 to Form 4. Unknowingly, you changed a life. You changed a life. You made me who I am today. I am me because of that education that you paid for. Yes.
Thank you. Thank you. That's amazing.
That's just amazing. Because like you said earlier, you knew that only an education can get you out of the ghetto.
Only education could change my life.
Yeah.
And I can say my God, Sir God aliongea through Uhuru. Unaona wamekuja rally, campaigns. Nimejitoa, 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 nimejikata, nimejikata, akaniona, akaninotice.
What can you tell another child who is living in the ghetto and kind of giving up because they live in the slum? What can you tell them?
One, I would like to tell them not to give up. Don't give up. Being born in the ghetto does not mean your life is over.
Totally.
You can change your life. You can choose your life. Choose your life. The only way you can choose your life is education.
Changes everything.
You don't have to steal, you don't have to kill, you don't have to mug. You don't have to do drugs. I have seen people doing drugs. We were passing pale Bujus, wanajidunga. I never thought of kujidunga. Kwa nini wewe ujidunge? Kwa nini uvute bangi? You know?
Would you encourage other people, kina Uhuru wengine ambao wako huko nje?
Of course, Uhuru wako wengi.
Wako wengi,
Si huyo Uhuru peke yake. Kuna mahunye kibao. Yes.
Kibao.
Please, kama kuna Uhuru mahali, najua God anakusukumaga, lakini wewe unarudi nyuma. Kama God anakusukuma, uende pale ghetto, or it doesn't have to be a ghetto. Kuna mtoto mahali, but the parents are not able. Even in the villages, back in our villages, kids are not able. Mtoto ameperform poa, msomeshe. Sio lazima umsomeshe akusaidie wewe.
Tuinuane. Totally.
Msomeshe, atakuja kujisaidia na atakuja kusaidia wengine.
Aki.
Yes, because you see, like in my case, I schooled in stages with different monies from different sources.
Thank you.
And you see kama ya Uhuru, you see, Uhuru alinisponsor hata hakujua I'm going through shit.
Yani sponsor hii, sponsor hapa, sponsor there.
Unaona? Hakujua by the sikuwa na fee, hata sikuwa nimelipa. Lakini nilikuwa naongeleshanga hao maticha poa. Principal namwambia, unajua sana hiyo fare sina, sikupewa fare.
Enye, wewe ni mjanja kutoka, you had to become mjanja yani.
Ilibidi nikuwe mjanja ndo niishi, lakini si mjanja ya kukon. Sikuwa na con mtu.
Mjanja tu yani kuishi na watu.
Kukopa tu nitakukopa na mdomo yangu na utakubali. Yes.
So tell us now, after umemaliza form 4 sasa, how did you get to go to college and ujisimamie mpaka vile umejisimamia mpaka leo?
Now nilipataga sponsor.
Aha.
But the sponsor, Mungu ananitumia watu tu.
Yani Mungu anakutumia tu watu. Wanaitangwa destiny helpers ama destiny connectors.
Yes. Tulikutana tu, tukaongea, of course angenilipia tu school fees ati awe hebu enda kole. Hapana. We spoke. We spoke, nikamwelezea situation yangu nini, akasema ah, he was an engineer. So yeye pia alikuwa anataka kunisukuma those sides.
Oh, the engineering.
Ni kama aliona capability yangu, akaona I can make it.
Aha.
But hakufind interest zangu. Yes. But pia mimi nilikuwa na aim kwa hizo big posts. Unaona, sikuwa naona huku chini. Nilikuwa naona nikasema pia ni sawa, nayo nayo.
Hai. Ukaingia
Nikaingia Graphins for 2 semesters, nikafanya electrical engineering.
Electrical engineering. Si unajichochanga.
Mahesabu, mahesabu, nilikuwa najichocha, bado mujichocha. Na nitajichocha mpaka ile siku God atasema yako imeishia hapa.
Enyewe ni chochara to date. I swear. Ni muhimu kujichocha we.
So the 2 semesters nikaacha.
And then
Si nikaenda home.
alafu after,
Nilishindwa kumwambia nimeshindwa.
oh.
Cause focus yangu it was not really in school sasa.
Oh, okay.
Kuna venye niko na mashida mob zinanisumbua.
Hata kulipia shule bado uko na mashida zingine.
Nikiimagine mali natoka West, alafu naingia Mat, alafu nashukia pale Ngara, alafu naingia namba 6, inanishukisha pale Senti, alafu naingia ghetto.
Unaenda Mathare.
Ai, haiwezi. So nilikuwa naumwa, yani ilikuwa inanisumbua, Monix.
Some of things were not
I didn't want it. Unajua bado tena nimerudi mali nilikuwa. Sitaki hii life. Unatokaje kwa mababi kole, alafu unarudi ghetto?
Alafu unarudi kwa hiyo nyumba bado ni hiyo nyumba ya mabati.
Na hiyo ghetto unarudi, hiyo ghetto unarudi pia kuna venye kuna kanjaa.
Oh, really?
Yes.
Oh my goodness.
Monix, nitakurudisha nyuma kidogo. Hata madhangu akihustle tukiwaga Kisumu, tulikuwa tunalala mpaka njaa.
Oh, the situation haija change.
Mimi nimelala njaa.
Hata umelipiwa nothing has changed so far.
It didn't change. Yes.
Bado mnalala njaa.
Sasa hapa bado niko kole, lakini mother pia bado ana hustle.
Nimeelewa. Kuna vile it doesn't
So nikaona I better look for something to do that can generate me money instead of paying school fees, na kuna venye kuna ngori home.
yeah. I totally understand.
Unaelewa?
Your immediate need Was food first and foremost for the family, not kwenda graphics huko.
Now food first and foremost, yes, than now even bettering, yeah, than bettering my future.
So what did you do now about that?
So si nikaanza kuuza tumtush tumtush.
Yes.
Ah, pia nikaona haileti.
Haileti show.
Nikaenda nikatafuta kibarua sasa.
Wapi?
West.
Aha.
Juu nilikuwa nakumbuka si nishajua West nawe, eh?
Oh, sasa ushajuanga West.
Mbona unasahau? Nishajua West, nishajua venye mtu unaweza toka, eh?
Hata una arrive at there.
Eh, una arrive, eh. So kuna restaurant ilikuwaga pale International Casino.
Nakumbukanga.
Ilikuwa inaitwa Blue Times.
Ehe.
Nikienda Blue Times kuomba job. Nikafanya fanya job, nikapata job.
Oh, ukapata job.
Of course lazima ningepata job. Mi ni mtoto wa Mungu, so kuna venye Mungu nikifika pale anani sanitize.
Lazima ungepata job. Kabisa.
Nikiingia tu niko msafi.
Sanitization haijaanza leo.
Ah, haijaanza leo, ilianza na mimi. Anani sanitize nikiingia tu napendwa.
Uko nywe.
By the way, mimi nilikuwa napendwa. Nilikuwa napendwa, nilikuwa napata tu favor tu favor, zinani go through, yani zilikuwa zinapenya, nilikuwa napenya.
Favor.
Nitapenya mahali huwezi penya. Hata sahii Monix, nitapenya mahali huwezi penya.
Ai.
So nikapata job, nikapiga piga job, at least nikasave situation pale home.
At least now you could come with money at home.
At least I could come with, alafu tips. Tips kwanza ndo zilikuwa zinanisaidia.
Yeah.
So nikakuwa mjanja, nikaanza kusave do.
Ehe.
Na save do za nini? Huwezi niuliza wewe.
Ulikuwa unasema, unajua sasa nime Oh, bado huja give up na shule.
Si nataka kwenda chuo. Aiwe.
Hey, mimi nilikuwa najua ati umeweka hiyo masomo kando sasa.
No, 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 no.
Ehe.
Kwanza kitu ilifanya nitake sasa kwenda chuo, second born wetu alienda kufanya stori za cooking. Alipata sponsor pia yeye.
Okay. Hey, lakini Mungu wa
Akaenda Mungu akaenda kufanya stori za chef and stuff, hizo kitchen nini nini nini, catering.
catering
Alifanya by then akakuja akapata job. So pia mimi nikaona nitafanya job na nitasponsor shule yangu.
Okay.
So nilikuwa nafanya job na zina save. So when niliona nime save save, nime save save, nikaenda kulikuwa na kachuo pale Ngong Road.
Una save save chakula home.
Ilikuwa inaitwa Paragon.
Ehe.
Nilikuwa nataka kwenda pale Paragon juu nilikuwa nataka kwenda Dubai. Pale ulikuwa unaenda Paragon.
Kwa hiyo ndio nilikuwa nataka kuulizaje. Paragon na Dubai. What have they got to do with each other?
Yani director wa pale alikuwa anaitwa Dan, he died a few years ago. Alafu kulikuwa na mwingine Lilian. I think Lilian is still there. Na kama hujaisikia Lilian, wewe hujui shida.
Oh, really?
Kama hujui Lilian, wewe hujui shida.
Kwa nini?
Lilian ndio hupeleka watu Dubai, magulf nini. Yes.
Oh, okay.
So ukiwa pale nilikuwa najua hapa niko na ticket.
Nimeelewa.
Nikaenda one year nikamaliza nikagraduate. Kumbuka bado muenda job.
Oh, unaenda job, unaenda kole.
Nilikuwa naenda job usiku. Kole naenda mchana.
My God, that was like self-motivated, like because no one is pushing you.
Yes, nilikuwa naenda kole. No one was pushing me.
Shida ndio imekupush.
No one was pushing me and to date nobody will push me.
Nakwambiaje, hapo shida ilikuwa ila kusukuma.
Shida ilikuwa inanisukuma, ilikuwa ishanisukuma hata nilikuwa nishafika.
I know, right?
Nilikuwa naendelea tu sasa. So nikasponsor chuo, nikagraduate lakini sikuenda Dubai.
Oh, huku manage kwenda Dubai.
Siku manage kwenda Dubai juu pia kuna venye walikuwa wanaangalia ma light skin, wasupa wasupa.
Oh.
Mimi sikuwa msupa hizo matai.
Oh, what do you mean?
Sikuwa msupa.
Kama sasa kwa msupa hivi je back then?
Ah, sikuwa msupa. But I think pia ilifika mahali interest yangu ya kwenda Dubai pia nikaona no need.
Oh. Ikawe enough.
Ah, nikaona pia kuna venye nimeenda hii chuo na sipati job. Kumbuka sija sare job huko.
Bado unaendaga job.
Bado naendaga job. So nikaanza kujisponsor kuingia utalii.
Utalii College.
Yes.
The Utalii College.
The Utalii College.
Na ukiwa Utalii College unaonanga Mathare, si ndio?
Sasa nilikuwa naona kwetu ni huko chini. Yes.
Unajua mimi naona, nilikuwa naonanga nikipita hiyo nikienda kwetu Thika, naona naambia huko ni Mathare.
So ukipita ukienda Thika, Mathare tumabati tumepanga tudogo tudogo.
I'm like, my God, tumabati twingi. That's why I still can't believe that I know somebody who nilikuwa, oh man, respect man.
I'm from there, Monix. Respect.
Ah, corona nayo.
Ai, sanitize, sanitize.
Ah, sanitize. Hey.
Ai.
Ehe.
So nikaenda utalii. Of course sasa pia zile doa haziwezi tosha utalii.
Ulimanage kwenda Utalii College?
Yeah, nilienda tena mwenyewe.
Wewe ni mdeadly.
Nikaregister na nikaanza chuo, yes.
Really? Wow.
But pia ukumbuke ile salary pale ilikuwa kidogo, but tips zilikuwa zinani keep going. So ujue pia nime take over responsibility zote za home. Rent, food, medical, kitu yoyote.
At least upate madhako break.
Lakini pia bado alikuwa anaenda hustle zake tu.
Of course, but she needed a break.
But at least Kulikuwa at least ningeingia super, nikuje na mfuko.
Eh. Kuko better off. I know, my goodness.
At least ningekuja na mfuko ya Tuskys na kuma hata sikuwa nimeingia super.
Si ndio?
Tulikuwa tunabaingi vitu za kupima kwa shop.
Wait, huko umewahi.
Sikuwa nimeingia super.
Yaani umeingia supermarket ukiwa mkubwa.
Nimeingia super nikiwa
Okay, si funny but kuna vile okay, sawa.
nimeingia super nikiwa mkubwa. Okay, ni pia nikiwa mdogo niliwahi ingia, lakini labda nilipita tu.
Umejipeleka super yani.
Labda nilipita tu as in kucheki. So nilijipeleka super.
So ukaenda Utalii College.
Nikaenda Utalii College, nikamaliza, nikagraduate, nikapata intern Sarova.
Wapi? Ah, Sarova in Nairobi.
Yes, Sarova Stanley, Kimathi Street.
Ehe. Ehe. Ehe.
Nilipoingia pale, mazee hakukuwa na pay.
Eh. Oh, kwa nini?
Si uko intern?
Oh yeah, I know the way hotels don't nini, eh?
Unadungwa tu meal. Unadungwa tu meal peke yake.
How did you survive?
Ah, si nilikuwa waitress. Because when you go there, you have to start from waitress, uende, yes, uende kitchen.
Ah, ugrow. Hata kama umetoka utalii.
No, kama uko intern, unaendaga department zote.
All the departments.
Lakini kuna venye mimi nilikuwa mapale restaurant.
Kulikuwa kuko na mauzo.
Si ndio? Kulikuwa na tips, kulikuwa na tips pale hivyo.
Wewe ni mjanja, eh. Kitchen hakuna tips.
Ai, steward hakuna mtu anapanga kupeanga tips.
I know.
But kuna walami wanasemaga hiyo do wametoa, kila mtu apewe.
Eh,
But kuna venye pia haitafika huko, na ulikuwa na serve.
haifikangi. Eh.
So mi kuna venye sikuendaga department zingine.
So you stayed at a
Juu nilijua nikienda department zingine, nikirotate nimalize, uende kama front office utoke, uende nini, kwa main office utoke, uende how do we call? Watu wa rooms.
Laundry.
Yani you have to go everywhere mpaka kwa maua, gardening. Yes, ndio even you get those ranks. Kwa hotel you have to start from huko chini.
So you stayed as a waitress for how long?
So I did intern as a waitress for 1 year.
Ehe.
Then I did another 1 year hoping to be employed.
Uh-huh. Yeah.
Yes. But ukumbuke after 1 year unafaa kujikata.
Ukakuwa employed. Of course.
Si ndio?
Yes.
Lakini kuna venye nilibonga na then manager wa restaurant, Timo, rest in peace.
Eh, we ni mjanja.
Watu wangu wana rest in peace sana.
Eh, eh,
I'm so sorry. Timo, kuna venye aliorganize organize.
Mathrough pass. Eh.
Alikuwa na kati ya best yangu, so kuna venye aliorganize organize, nikatulizwa.
Uka remain. Eh. So did you get employed?
Bado mi na survive kwa tips.
Another year?
Mi niko na survive kwa tips.
Eh, okay.
God tu tukapelekwa siku moja mimi na Irene. Irene alikuwa best yangu sana juu pia tulikuwa naye Paragon.
Eh, hiyo Paragon ya Lilian.
Hiyo Paragon yetu ya Lilian ya kwenda Dubai, my friend, alafu si kwenda Dubai.
Eh.
We, so tukaenda tukapelekwa interview.
Eh.
Sagod tu nikapata job.
Wapi sasa?
Sarova hapo hapo.
Oh, okay. Ukapata sasa ukakuwa employed properly.
Nikakuwa employed. Yes, permanent tena.
Na permanent basis, pensionable.
Salary nilikuwa na payslip.
Ukasikia kama umearrive.
Kwanza nilienda tukahama.
Msichana wa Mathare. Oh, mlihama.
Ai!
Mkaenda wapi?
Tulikuwa tuishiaje ghetto?
Ukawahamisha.
Nikahamisha madhangu, nikampeleka Mlango.
Mlienda wapi? Mlangoni wapi?
Mlango Kubwa.
Mlango Kubwa ni Eastleigh somewhere ama?
Wewe unafaa kutembezwa.
Okay, sawa.
Mlango ukitoka Pango, kutoka Pangani Girls, unapitanga Chai Road, alafu unapita Mlango.
Eh. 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 Ah, okay, sawa, niko na idea sasa.
Ndio sasa uende St. Teresa's Girls, ndio sasa uende Mathare.
Ehe. Eh.
Niyo tu baro.
Ufike kanisa ile ya nani, ile kubwa.
Nikaa utoke BOK alafu Bombolulu. Umeelewa sasa? So tukaenda Mlango, tukapata kaka double room.
Nashikashika hapo. Or at least nyumba ya bricks na mnapanda stairs.
At least tukaenda kwa ghorofa flat. Na hatunyeshewi, haturuki kutafuta
What? Akaye. To Mavire, ukienda Chore. Ah, that was, yeah.
choo ni safi, choo ya kuflash.
Oh my God, yeah. The things we take for granted.
Stima si ya kuibiwa tena. Unajua huko ghetto tulikuwa na stima ya kuiba, unalipa so 5 per month.
Wow.
Uko na stima unalipa bill.
So you moved from Mathare, ukamuvisha watu Mlango.
So nikatoka Mathare nikaenda, yani tukaenda Mlango Kubwa, yes.
Wow, nice.
Mlango Kubwa tukakaa kidogo, nikawahamisha sasa tu Pangani. Tukavuka.
Hey! Mkaenda Mokera.
Yaani hiyo hao unajua na hii ni kufani.
Eh.
Mlango iko hapa, Pango iko hapa.
Lakini
So tulivuka baro.
eh,
Tukaenda kwa a better double room.
eh,
Sawa? Tukakaa kidogo. Unajua mambo za ploti ploti, alafu anacheki kidem nini nini. So kulikuwa na maishu issue. Kaambia mother tuhame.
Wapi?
Nikampeleka one bedroom.
Ala.
Ai.
Yaani ulikuwa utatoka Mathare kabisa, si jokes.
Kwani tena nilikuwa nirudi huko?
Never ever.
Sirudi, hii ilishaisha.
Wow.
Tukaenda Pangani sasa kwa one bedroom, tukafanya fanya job.
One bedroom.
Lakini pale job unaelewa employment, eh?
Yes.
Sitasikia vibaya kusema or whoever wants to feel it, I feel to, but employment is very hard.
Kuna vile.
Kuna vile kwanza ukiwa msupare, kuna venye unakanyagiwa chini.
Unakanyagia kanyagia mambo. So
Kwanza wale wamekaa sana pale wako wengine wasikia mimi niko na 26 years hapa Wanaona umekuja jana, unawaambia nini eh?
they kinda own the place. Unatuambia nini?
Alafu unajua mimi si mtu wa kuambiwa.
So
Mimi najua kitu nafaa kudo. Si nimeenda chuo? Mimi najua, alafu I'm very creative. Mimi najua nimeenda chuo. This A is supposed to be here. So ukianza kuniambia hivi or sijui mara naambiwa nimevaa tulikuwa tunavaa trao, mara ni tight. Kulikuwa na issue.
So how did you manage kutoka sasa kutoka Nairobi alafu ukaland Mombasa?
Niliwacha tu. Niliwacha tu employment. Niliwacha employment, kukakuwa na msee akaniambia nikuje Coast kurun restaurant yake.
Aha.
Hapo sasa ndo tulianza tena another issue. Cause alikuwa hanilipi ile pesa tulisikizana.
Oh.
Cause ni kama alinipoach from Sarova.
From Sarova akakupoach ukuja Mombasa umfanyie job.
Nikuje Mombasa kumfanyia job, but ile pesa tulisikizana, cause pale Sarova salo yangu basic salary ilikuwa 15,000.
Akakuwa
Alafu kuna kuwaga na service charge. Sasa pale kwa service charge ndo unauaga. Unaweza pata saa zingine kimetoka ki 35, ki 40, saa zingine kinakuja ki 10, inadipa kama saa hii I'm very sure hata hawapati kitu.
I know.
Yes, things are bad. So ulikuwa unaendaga home na kisalo kake ya 40. Kumbuka kile ki 40 au kidari. So kuna matips.
Of course, yes.
Ni kupewa, kupewa tu, kupewa tu, kupewa, lakini uko na salary.
So you ulikuwa na pesa pesa at that point.
Sasa nilikuwa na do sasa.
So why did you decide to leave that employment and go be poached?
Nilichoka na hiyo kukua bosi, kukua boss around, alafu walikuwa wanani, sitasema kunidhulumu, walikuwa nikawa wanipendi.
Kwa bossed around. Okay.
Cause walikuwa na complain most of the time na dress code na uniform tumepewa na company.
So ukatoka ukakuja Mombasa.
Nikatoka nikakuja Coast.
Ehe.
That's how I ended up in Mombasa.
Aha.
Yes. Kumbuka kule niko na hao nafaa kulipa. Na hapa pia kuna venye niko na hao. Unaelewa? So kuna venye niko na hao mbili. Na kuna venye huyu msee yani, na sasa yangu hapa.
Ya madhako na ya huu ya hapa ule mkamkuishi.
Na sasa kuna venye huyu msee anilipi do venye tulielewana. Yes.
Now, tell me, how did it come did Mombasa, and which year was that? How many years ago?
I came in Mombasa in 2011.
That's 9 years ago.
Yes.
Now, 9 years, umekuja Mombasa, ukafika, ukaland, ukaketi, mpaka ukakuwa star, ukakuwa you're the talk of class, like everybody identifies. Look, kama unajua TOK, unajua fashion, nini. How did you get there na ukakalia kwa kiti ya fashion house?
Monix, mi ni mtoto wa Mungu.
Again, eh? Once again, wewe ni mtu wa Mungu.
Once again, I'm sorry I'll say it, but once again, mi ni mtoto wa God. I don't know. Nilipoacha ile job,
Ya huyu mtu wa kudhulumu.
now then I've met my husband, eh? Nikamwambia mi nataka kurudi Nai. Akaniambia hapana. We kaa tu, nitakuulizia job. Sasa akaanza kuulizia job Maserena, akaulizia job mpaka sijui hoteli gani South Coast. Alikuwa anajaribu kunitafutia employment. But pia kuna venye God nikaa alikuwa amefunga milango za employment. So nikaa alikuwa ameniacha hapo. Hata ile CV yangu sasa nikaa haina maana tena. Nikakaa home for quite some time. Nilikuwa tu kejani. So siku moja nikamwambia, by the way, kuna venye mupenda nguo. Na ukumbuke nikiwa Sarova, nikiwa shift ya usiku nilikuwa naraukanga Wadhi. Unajua Wadhi?
Wadhi ni wapi?
Wadhi ni soko.
Oh.
Kuna venye nilikuwa naenda kutafuta mamtushi zangu za kamera, naenda nazo home. Si nimetoka shift usiku. Naenda home nalala.
Oh, ile kurauka mapema ili upate zile fresh fresh, eh?
Ngware, ngware.
Eh.
Naenda Gikosh, nachukua mitushi zangu, nadunga kwa kabag kangu ka
Oh, ni Gikomba. Oh, Wadhi.
Wadhi,
Oh, ah, okay, sawa.
Si sokoni, si market, Wadhi.
Nimeshikanisha. Eh. Okay. Eh.
Nakuja na mtushi zangu nauza. Ukumbuke sikuwa nalipwa. So ile mtush ilikuwa ina, lakini ukumbuke wananilipa end month.
Ah, pia ilikuwa ina sustain.
So hakuna tofauti, but at least nilikuwa na do.
To do.
So at least hiyo mtushi ilikuwa inani sustain. So when I came here nikakosa employment,
Kuna venye you have that in you now. That
nikakumbuka kuna venye naweza uza nguo na nika survive. But ukumbuke sijui mtu hapa.
We ni mgeni, mgeni, mgeni.
Mi ni mgeni, sina beshe. The only friend I had was my husband. Sina mtu najua.
Ulikuja kama umeanua ama
Of course. Mtoto wa God. Mtoto wa God.
Wa God anakuja kama ameanua.
Anakuja kama ameanua. Ehe.
So ukumbuke hapa mi sina mtu najua.
Ehe.
Even a single person, even a relative. Actually, I don't have relatives here.
Like you didn't know anyone kabisa.
Nobody.
Like a total risk.
I had come to Mombasa before, of course, lazima ukuje kwa beach, eh? Hiyo point nilisahau kukuambia, there is a time I came to Mombasa. Lakini ni sawa.
Ukaona bahari ukasema wow, mingi.
Nilikuwa na bahari, oh, kuna maji, yay! Na ni mob, kai. Nikapiga picha na trao kwa maji. I have those photos, I'll share.
Hiyo ushamba yote umefanya.
But siku hizi tunaendaga na swimming costume, nilikuja kuelewa.
I know, mabikini nazo.
Nilikuja kuelewa. So, nikakosa employment. Do you know nilitoka hapa nikaenda Nai Wadhi.
You went back to what you know.
I went back to what I know best, what I can do best, what I have tried before, but it didn't work because I was employed.
You are too busy, yeah.
Yes.
So ukaenda sasa Gikomba,
Nikaenda Wadhi Gikosh. Nikaanua mtumba zangu, nikapanda basi nikaru.
ukarudi hapa hapa.
Kumbuka sina mpaka client.
Na ujui watu.
Sina hata mtu najua.
Sasa hiyo kuko na online ama ndio bado hujachanuka hivyo?
Online bado hata bado sijakuwa kaa sahi. Sahi mi ni guru, hata naweza post kaa nimelala.
Wewe ni star.
Nikachukua mawadhi zangu, mtushi zangu kalikali nikakuja nazo, sina customer. Oh, nilipatiwa do. Azi alinipatianga do. Kidogo tu nikaenda nikachukua. But kurudi nazo sijui hata niuzie wapi, Monix.
So uliuzaje hizo nguo lakini?
So hapo kwa hiyo flat tulikuwa tunaishi, hata si nilikuwa naishi hapo.
I'm curious.
Mimi nilikuwa naishi kwa flat nyingine.
Yeah.
Hizi za chini, unajua hizi za chini, hizi one bedroom. Hizi zinakuanga zimejengwa hivi. Then kulikuwa na sasa a college mate, sikuwa najua ako Coast.
Oh.
Alikuwa naishi kwa the next.
Paragon.
Yes, Magi. Nilienda kwa Magi, kwenda kwa Magi nikapata kuna madem mabesti wengi.
Oh.
Kumbuka nguo zangu ziko home. Ah, si unajua mimi kujichocha. By then niko na vitu kali. Nikaenda nikazileta. Sha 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 sha.
Ukauza.
Kideni. Monix kideni na siwajui.
Ehe. Ehe.
Lakini
Oh, walilipa.
waliponilipa there was another, sasa kwa hiyo hiyo kerende kulikuwa na kadem. Sasa nishapata tu best. So unajua business hufungua friendship.
Yes.
Yes. Huwezi kuwa na mabeshte hivyo tu umeketi mahali peke yako. No, you must have a bridge. So my bridge was that business.
Yes.
They were ladies by then. Kidogo tumezeeka sahi. Yeah. So when I met them,
Mwezeka peke yako, eh?
alikuwa na kashop. Si yake, ya msee fulani. Huo msee akamwambia juu yeye anauza men mtush, alete zake aweke.
Za madem.
Nikamwambia Lilian, juu wewe umeenda kuweka pale, si pia mimi niweke hizi zangu zenye zilibaki. Si kila mtu anajua zake na tuko pale tuuze sisi. So Moi Avenue, Rizpa. I don't even know the name of the building to date. Moi Avenue, si Rizpa iko hapa. Sasa hivi wanauza magari kwa hiyo building.
Yes.
It is on your left on your way to Aramex. Hazikuwa zinaenda. Hiyo street haina msee. Hiyo street ngori.
Aziko nilikuwa nakuta niambia hapo ndio tulianza kuuza.
Hakukuwa na mtu.
Oh really?
Hakuna kitu nilikuwa nauza, narudi tu home.
Rizpa ni pale kwa kona Nation hapo.
Hii kona tu hapo Nation, sijui, yes, hapo.
Hapo hakuna wadhi.
Hakukuwa na traffic.
Hakuna traffic.
Hata niliaiuza kweli, sidhani.
But at least umeingia town.
But nimeingia tao sasa, at least pia nimejua chumza. Hapo hapo Regal Chambers. That is where now TOK started.
Me, let me tell you something. I remember it was back in like 2013 or 2012, 2013. Back then sasa ndio social media imeanza kushika moto. I used to see TOK Fashion House. Ulikuwa una post ama una post.
Nilikuwa na post.
Mazee back to back. And then I saw yours were very classy na ulikuwa na mannequins na like
Hata nikianza nilikuwa sina mannequins. Oh, umekuja kuniona nimepata mannequins. Mannequins were damn expensive.
Oh. Oh yeah, that's how I knew Talk of Klass.
Sasa nilipoona ile mtusha iendi, nikaona kuna venye mpya inaweza enda.
But at least umehama na pale kwa chum mkakuja mbele.
Hey, nimetoka hapo. Sijapata hata kibanda huku bado. Nilichukua vitu zangu nikapeleka home. Juu pale siuzi. So nikapata kibanda hapo Moi Avenue Regal Chambers ya 6000. Ilikuwa huko mwisho. Lakini juu mimi ni believer, bado Monix.
Lakini ulikuwa unaziletanga nje. Oh.
Ndo nimeanza. Lakini juu mimi ni believer, nilijua siku moja huko huko nyuma I will sell na bado nitatoka nyuma na nitakuja mbele. Unajua kuna venye stall ya mbele inauzaga kushinda ile ya mwisho.
Sana sana.
Lakini Monix nilikuwa nauza na huko.
Hivyo hivyo.
Ya mwisho, it was the second last.
Hebu nikuulize, ulikuwa ukiwa huko mwisho ulikuwa unatoa una take photographs za hapa mbele?
Bado sina mdoli. Nilikuwa tu napiga tu hapo kwa duka.
Na mwenye hapa mbele alikuwa anakubalia upige photo?
Hakukuwa na mtu alikuwa na mannequin.
Oh, back then.
Actually, they copied me.
Wewe ndio ulianza mannequin.
Mimi ndio nilianza mannequin Moi Avenue. Yes, ilikuwa nyuma.
Ulikujaje mbele?
Kuna shop ya tatu ilikuwa imehama msee.
Sasa 1 2 3 ndani yani.
Eh, yani ukiingia ilikuwa ya tatu.
Ehe.
Kuna msee alikuwa amehama, but hakuwa ametoa vitu, ni kama alikuwa hayuko sure anataka kurudi or ameenda.
Aha.
So nikaongea na caretaker, akasema ni sawa, atatoa hizo vitu ampeleke kwa hiyo ya mwisho, mi nikuje hapo.
Okay, eh.
Nikakam, na before nikam nilienda Kampala. Mwana Kampala nika make contacts zangu nini nini, nikarudi.
Ukarudi.
So ikawa mi hata travel, natumiwa tu mali. Alafu pia nikakuja sasa venye nilikuwa nahamia kwa hiyo shop ya pili sasa ya huko mbele, hiyo ya tatu sasa, yani my second shop.
Oh.
I call it my second shop because that one was the first shop.
Yeah.
So this was the second shop.
Yeah.
So nikahamia hapo, nikaanza unajua una dig deep. Now I was digging deep into the fashion world.
Yes.
Suppliers, nitawatoa wapi, wako wapi?
Yes. Ehe.
Kumbuka nimeenda Kampala, niko na za Kampala. And I went to Kampala so many times, so many times, so many times, so many times, so many times.
Until uka establish links.
Yes. Hata wao wenyewe ndio sasa walikuwa wananipatia mpaka masupplier wa China. Because unajua wale ni ma big fish, si small timers. Those people are going wanaleta vitu na ma containers, vitu kama za one year or a few months before they go back.
Ma container.
Na mimi ni mtu wa trends, mimi ni mtu nafukuzana na trends.
Oh, so you need to know many suppliers because your fashion house, you wanted to be known for being trendy.
I need to know everywhere. Being trendy, and I watch a lot of fashion magazines.
Ah,
I watch a lot of TV stuff.
yes.
Sawa, their fashion, especially the models on TV, is quite different, but bado mimi hufukuzana na wao just to know what, hata kama ni kakofia tu, even that kofia changes a lot.
Na trends. Ah. Oh, wow. That's interesting.
Yes.
Okay.
Even now when we just put on a simple kofia, so many things are going to change on this table. So that is me.
Ah, okay.
Nimekuwa nikitaka kukuwa mtu wa trend na mimi ni mtu wa trend. Yes, sitakangi kuuza vitu tu ziko hapo.
Ah. Ati tu ziko.
No. I just want to sell something.
So as soon as like trending in ikiingia, you want to be the first to be able to get.
Niko hapo. I have always been the first.
So that is what has made you grow and
That is, yeah, that hata ulikuwa unauliza kitu naambiwa enda kwa ukiuliza nataka denim top, TOK.
enda kwa TOK. Yes, I know. Kila mtu anajua TOK. TOK.
Nataka biker short, TOK. Nataka belts za trousers hizi designer, TOK.
TOK. Yani ile kitu latest TOK utapata kwa TOK.
Nataka TOK, yes. TOK, yes. We were TOK because of the trends.
Ah. Ah, okay.
So nikakuja kwa hiyo shop kidogo kidogo, mwenye alikuwa kwa hiyo shop ya pili, kumbuka niko kwa ya tatu, akahama. Na hivyo ndo niliambia caretaker, oya, naleta fundi anakata hiyo glass, nataka duka moja. So I took two shops and converted into one.
Oh. Oh. Okay.
So my shop was bigger than the rest. Yes.
Yani na, okay. At that point were you selling so much? Yani mpaka umejichocha uchukue duka mbili?
Nilikuwa nauza poa.
Now tell me something that I am very interested to know.
Yes.
How did you know? Because mi nimekujua like we ni big name.
Yes.
Social media we ni big name na umekuwa na drama, ma haters, ma followers.
Yes. Yes. Mahaters ni wengi, ma friends ni wengi.
Like in it all, mi naona we ni mjanja kwa sababu umegrow. Mi nikikuona hivi na macho, yani unauza kuuza. If someone follows your post, ile umeweka asubuhi zile nini za mannequins, you can tell huyu anasema nataka moja, nataka moja. How did you know to position yourself in such a way that we ndio utakuwa una trend Facebook na una trend na nguo?
Imagine, Monix, I'll say sijui. It just came. Unajua ukifanya kitu unapenda inajileta. Because I force. I was not forcing fashion. Yes. Na ukumbuke hata nikigrow nilikuwa sinaga nguo.
Oh.
Unaona? Hata uniform zangu zilikuwa zinabaiwanga zile za mtushi za 20 bob, kikubwa kinaenda kinareduciwa kama ni kiskirt.
Oh. Oh, you're saying it's not like you grew up in a fashion house or a house that was fashionable, but this was just in you.
No. Yes. No. This was just me. Juu hata unaona hata ningeenda mtushi niko na 5 bob, kobole tu wanaitanga kobole. Hiyo kobole ningetoa kitu pale kwa mtushi yenye wewe haungeona.
Ah, so it's in you.
Unaona? So it was an inborn thing. Yes. Hata nakumbuka maybe mother angeangukianga maybe kapesa kidogo, anaenda nataka material ka cheap. Unapata tu nimeambia fundi nishone hivi.
Na inatokelezea.
Mimi nataka hivi. Like I remember I had a bolero. A bolero and a skirt.
Bolero ni zile vitu, oh,
Tule tudogo hivi. In Around 90s. Na ilishonwa, but ilishingi kwa fundi.
Oh. Si bolero tumekuja huku juzi juzi ndio tumevaa bolero.
Nyinyi mmekuja lakini mimi hata sikuwa najua inaitwa bolero. But niliambia tu fundi, mimi nishone ka skirt na ka top kadogo, nitatafuta kitu ya kuvalia home ndani, either vest ama t-shirt, yes.
Oh. Na ka short top. Oh. So how did you become so trendy and so like we ni star social media? Ulifikaje hapo?
Kufika hapo ni by God's grace. Yes.
Na nini, like ni nini gani unatumia? Like what are your tactics? Kwa sababu, oh, let me tell you something.
Yes.
Kupost si kupost.
Yes.
Unaweza na mtu mwingine apost vile unapost na hafiki vile wewe unafikia the reach.
Yes. Prayers.
Na sijaiona umesponsor ad.
Prayers. Hata niko na page nilisponsor nikablock.
It's just organic. It's just organic growth.
Niliblock juu ilikuwa inanikula do.
So how do
Nikaiblock.
you do it? What is your plan?
Prayers. Prayers.
Like unaamka asubuhi unaweka prayers, prayers and prayers and prayers.
Prayers. Yes. You have to believe in God.
So that's your secret.
Yes. That's my secret. Mi wale wadoli wangu mi waombea. Mi wa sanitize.
Kabisa. Sanitization haijaanza leo.
Who wa sanitize. I'll take you back. Uliuliza stories za display back then.
Yes.
So when I went to Kampala, nikaona wadoli, wadoli, wadoli. Lakini sina hizo ganji. Nikanunuanga mdoli mwingine wa kupuliza. Mfull.
Samantha.
Wa Samantha wa kupuliza. Mfull, si ule wa tight, mfull. Sasa nilikuwa namuhangishaga hapo juu na kawaya. Nilimdunga mpaka waya na sellotape. Nilikuwa namuhangisha kwa hiyo mlango ya hiyo building.
Hiyo building.
Yes. Nilikuwa namuombea tu, namwambia sana nimekudunga nguo. Bado ingeenda kwa hiyo mdoli, but alikuwa hakuwa na shape poa. Ndio ikafika mahali nikabaingi mdoli.
Mannequins ziko na shape. So huyu wako ana shape.
Hakuwa na shape, alikuwa hivi.
Because wa kublow. Oh my goodness.
Alikuwa na mkono, hata sijui alienda wapi. Alikuwa kupuliza, ni alikuwa tu kama balloon.
So you will go to your shop and touch the mannequins, naambia Mungu na sanitize hawa.
Yes. Mimi nikiingia kwa shop yangu Monix, na hata mpaka wa leo, I usually want to be the first there.
Nikiweka nguo hapa mpaka leo to enter the shop.
Yes. And pray.
So that you sanctify the place.
I sanctify, sanitize them.
Who would have thought?
Nikiwaweka pale, hata kama ulikuwa hutaki kununua nguo, utaingia.
Wow, that's amazing.
Yes. Yes.
You know, like when people see you, because you are, okay, you are very outgoing person, somebody who is out there, you're loud and you're like, we si sop sop, na ujifanyange ati we ni mpoa ama somebody would not expect that, yeah, somebody would not expect that your secret lies in knowing God and the power you have in yourself to be able to speak to a mannequin and a lot happens.
Take me as I am. Yeah. God. Yes. You know, Christianity or even Islamic, it's a belief. Hata kuna watu waamini kuna kuwaga na God, si ndio? But hiyo kitu wanaamini, kuna venye at some point inawasaidiaga na kuna venye pia iwasaidii.
Ah, so you better believe in something.
So better believe in something. I believe in God the Almighty, yes. He's the only person that has kept me going and will keep me going.
Amekutoa huko kuote.
Yes. I'm not very good in prayers, but I can pray for myself. I pray for my family. I pray for my business. Anybody that I feel I can pray for, I'll mention it.
But I think that's good enough. Kwani ulikuwa unataka kuomba 40 days and 40 nights?
Yes. Unajua kuna watu wanaombaga baba rrrr, mpaka unasikia kibuilding kinatetemeka. Mimi siwezi tetemesha building. Lakini ile kidogo.
Nani alikuwa amekuambia utetemeshe?
Unajua, hey.
Oh, you see, okay, I get that. Kuna venye unaonanga watu wengine wanakaa holy, like mpaka unasema zangu hata sijui kama zinafika kwa roof.
Wanaomba poa, Zinafika, lakini huwa zinafika.
Huwa zinafika, by the way, huwa zinafika.
By the God ajudgingi. Hata umwambie tu God, mimi nimekaa asubuhi nimwambia tu mimi natoka, kila kitu tu kuwe poa. You don't have to,
In other words, put God ahead of your plans and he will see you through.
ahead of everything. Yes. Hata bila kuomba, before you do it, just think about God. Yes. Hiyo tu ndio mimi hunisaidia.
That's amazing.
Yes. Hata nikitoka tu kwao naambianga tu God nimeenda, nisaidie. Yes. Nimeacha watu wangu nyuma, waangalie. That's it.
So let me tell you, let me ask you something.
Yes.
Eh? Sahii hii mambo ya COVID imekuja ikatufanya bam, shock on us.
We, COVID.
Tulikuwa tunafikiri in 2 weeks, sahii it's going to, I don't know how many days.
Mi hata nilikuwa naona ni jokes. Mi nilikuwa naona ni jokes.
How have you survived? How has your business survived? What have you done ili at least 'Cause na kuna bado uko mhot, hujafunga duka bado.
Nilifunga for one month.
Aha.
Yeah, 'cause that was around April. Hiyo time ilikuwa kunoma, si unakumbuka? Ndo sasa ilikuwa ime ile mpaka utoki kwa hao, ukitoka kwa hao unaenda supa.
Yeah, no mare.
Yaani hata unajishuku. Mi by the way nilikuwa natokaga nje, nikirudi naona niko na corona.
Hata mimi nilikuwa naanza kushawia kwa mlango. No, seriously.
But at least nowadays I can, but yani hata hiyo duka nilisema mtu atakuja apime nguo, aache corona.
Umerelax. It's everyone.
So nikafunga.
Oh, yeah.
I closed for a whole month, closed, which really brought it very down. A whole month is not a joke in business. Then I opened on 11th May. I went back.
But still nimeona aside from that kuna mambo zingine huwa nakuwa na social media ama utamure. Like hebu tell us about that.
Wow, when we began this, I told you I'm many, and that's me. Yes. Sipendi kukaa idle.
Aha.
Eti nimeketi tu hivi kwa simu or kucheki teli, huwa naona nimejiwaste. So Mautamure, hata sijui nilianzaje kutengeza nguo.
Na ukaipatia jina gani?
Triple C.
Triple C.
Yes.
#Mautamure.
Mautamure.
You know, I saw that, I was like, that's just like her.
It just came. Even talk of class, it just came. I didn't think of it. I don't think of my stuff. They just come.
They just come.
They just come. Zinanikutaga tu.
Na hizo vitu by the way huwa zinakujanga without struggle. Mi huwa naona kama they are the ones that are God ordained, because something that you have to struggle, hustle, nini nini, like, but if you put God first, ni kama huwa anakulandia tu kana idea tu ta, you just get.
Anakuguide. Imagine from nowhere I just started making juice.
When did you start juicing? Na sasa naona hata ushaongeza menu. It's a wide menu.
It's like a restaurant.
I know, right? Right in your house.
As I told you, I don't like sitting idle, and I have a backing system. Whatever I say or whatever I think of doing, I have someone backing me up, which also motivates me.
Ah.
You understand?
Ah, yeah.
Yes. And as I told you, I'm a girl's child. Anything I post, anything I lay my hands on.
Very good, very good. Haya, let me ask you, as we wind up hii mambo yako ya TOK, kuna kwanga na nini macopycat, eh?
Yeah.
Na it's okay.
It's okay.
Unaweza uza same nguo na mimi niuze same, especially in that online selling, eh?
Yes. Yes. And trendy, yeah.
You find huyu anauza hii same thing, same thing.
Same thing, yes.
How do you remain relevant? How do you remain top and talk of class?
That's why tunaitwa TOK, Talk of Class. We don't post the same thing every day.
Oh, variety.
Yes, we have a variety.
Ah.
Yes, we will post this. All the other boutiques will post this because it's imeingia, ni mpya. Iko China, ni hot.
Ni moto moto.
Ni moto moto. Hakuna mtu hataki kuuza kitu poa. Hakuna mtu hataki kushindwa. When it comes to fashion, hakuna mtu anataka kushindwa.
Yes. Yes, of course.
The only time utakubali kushindwa ni hauna kitu mpya.
Sasa unatokelezeaje unakuwa cream ya juu?
Na mimi sijawahi kubali kukosa kitu mpya. Mi lazima nikuwe top player.
Ndio nauliza.
Sababu vitu zangu hata nikiziitisha, nikitumua picha, huwa naambia ule jamaa ama huo mama, because I have so many. I tell them, aya, niombe nikauze. Yes. And Monix, me, I have new things every day. Nitakuja nazo, nitanyamaza nazo. I'll be posting one.
And what advice do you have for people who probably would like to get into business?
Posting one.
Kwa sababu mtu anaweza fikiri uliamka jana ukakuja ukakuwa top of class.
I think I have said where I came from, how I got to TOK, how I started TOK, and now I'm doing Utamure, I'm doing snacks, Utamure.
Yeah. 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 Kwanza napenda hiyo sana utamure. How much is your juices?
Alafu niko na Usafire.
Hebu waambie wako wabuy hizo mautamure.
Alafu niko na Usafire. Mautamure, 600 for 5 liters. That is a tamarind, passion and mango.
Fresh juice.
Freshly squeezed. And I don't squeeze them last week to sell this week. Kama ni order ya leo, naichukua jana. I squeeze them today, deliver the same day.
You deliver today.
Hata hazina donge. Donge, wewe ndio utaenda kuwekea donge kwako.
Oh, wewe ndio utaweka donge mwenyewe. Wow, that's amazing. And for 600 only.
Yes. Only.
What about the other usafire?
Usafire now we have nini, bleach, we have multipurpose soap, we have disinfectant, and we have the tile cleaners.
Wow, that's awesome.
Yes. And we also got a new one that is still picking up.
Yeah.
Fish.
Oh, yes.
Yes.
You're selling fish.
Yes. Monix, mimi kitu itanipatia do.
Kitu yote ambayo italeta do.
Hata hii maua. Nikijua nitapost saa hii.
Oh. Na ipate mteja.
Na ini nayo nayo.
So in other words, you take advantage of the following that you already have on
Monix, I have 5,000 friends on my personal account. Kazi yao ni nini hapo?
I know. I totally agree with you.
Kunipiga usoro. Juu mimi hakuna personal life yangu iko Facebook.
Ah, kuna
Personal life yangu huwa ni mimi. Mimi lazima niwapostie picha.
Okay.
Mimi unajua mimi ni TOK.
Na unajua wewe kwanza saa ingine unakuanga model wako wewe mwenyewe.
By the way, I'm my own model and I love it that way. Because kuna venye mimi nikivaa nguo, Monix, huwa inauza.
Inatokelezea. Si umeona hata hii vile imetokelezea.
Hata si hivyo, kuna venye mimi nikivaa nguo inauza. Hata wanaibanga picha zangu wanauza nazo. Lakini nikikupata utapenda.
Oh. Okay.
Usiibe, juu saa zingine unaona nimeshinda kwa jua.
Utapenda. Any don't try that at home.
Don't try that at home. Nimeshinda kwa jua, napigwa picha alafu una at your comfort zone unaiba hiyo picha unaenda kuuza nayo.
Ah, kuna story hapo umesema kuwa maisha yako ni yako personal, you don't post your other stuff.
Yes. I don't like.
Okay, now that we're here, see, just tell us kidogo of your personal life.
Yes.
Like umesema you have a husband, you called him a husband, ukisema ambaye mlikuwa na yeye Coast peke yake ndio ulikuwa unamjua.
Yes.
Bado mko naye mpaka saa hii. Are you married?
Yes.
Are you single?
Yes.
Do you have children? Tell us.
I'm married. A mother of three.
To that guy.
Yes.
The guy. The guy.
The guy, Z-man.
The man.
Z-man, eh? Papa.
Papa.
Yes. And he's my support system.
Ah.
He backs me up in everything I want to do. Yes, he doesn't say no. The only thing he says, dig deep.
Oh, wow.
Get to know your market. Get to know what people want. Try do it differently. That's it. Yes.
So you've been together tangu saa hiyo because you said you didn't know anyone else in Mombasa.
Yes, he was my friend.
Ulikuja ukakwachua mara hiyo hiyo ukanyakua.
Actually, he was my friend. No, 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 he was my friend.
Okay.
Yes.
So how has it been mmefika paka, and you have children with him?
Yeah.
How has it been paka pahali mumefika saa hii? Mumesimama aje na vile hii Mombasa iko na mambo?
Of course, of course, kuna ups and downs. Those are normal. Unazivuka tu. You step on them and you go. Those are the bridges you need in life, by the way.
What has been your challenge so far?
My challenge has been business-wise. That's what I can say. Relationship-wise, I'm very much fine.
I think so. Si huwa nakuona vile unaringanga.
I'm very much fine. Yes. My check-in lazima.
My checking.
Check-in lazima. And my kids also, they are my biggest fan. Wanapenda nikipika.
How old are they?
11, 4, and 1.5. 1.6 actually, he turned 1.6 yesterday.
11. Ayo, by the way, it's already 1.5, eh?
1.5 years, yeah.
Oh my goodness.
Yesterday, actually, I got that. I'll make it up to him.
I know you better.
Yeah, I'm right now, I'm full-time mom at home because I don't have anybody helping me.
You better.
So I'm the one doing everything, my utamure, my usafire, yeah, my cooking re in the house, everything by myself.
You are doing everything by yourself. And being a wife and being an entrepreneur, being in business, how do you manage to balance all that?
Being a mother, yeah, everything now it's, wow, I don't know, ni kujipanga tu, najipangaga tu.
Aje.
Monix sijui, Monix, sijui, I don't know.
Watu pia hebu waambie watu wajipange. Wacha kukuwa selfish na information. Waambie watu.
I don't know, it just comes.
How?
But I have to work, I have to feed my family, I have to cook for them. I have to make sure, yes.
And you are very sane. How do you manage to remain sane?
And I have to make sure to also take care of myself.
By the way, hapo pia nilikuwa nataka kuulizaje.
Si sahau kuoga, juu ati niko na watu watatu.
Hata acha kuoga, unakuanga hot kila saa. You are very trendy even the way you dress.
Lazima. Monix, mimi ni mtu nilikuwaga sina mpaka nguo when I was growing up. Right now I can afford kanguo kathao. Mbona sivae? Mbona nising'are? Yes, lazima ning'are. Naweza vaa wig, Monix. Lazima tu ning'are.
Na hata sitaki kuuliza hiyo ni how much.
Ukinipata unaweza tu uliza pia. Hii ni iko hii.
Hii ni how much? Si jokes by the way, tuambie ukweli.
Hata nilibuy ka 40K hivi.
What? 40K?
Only.
Wacha jokes. Okay, wow, that's amazing. Okay, sawa.
From kusongwa nywele za 10 bob.
Hii yangu, it's courtesy of Waridi Fashions.
Na ni by then ni supu. Aka nilikatoa Beauty Bay.
Unaweza muuliza ni how much Waridi Fashions.
Sawa, aka nilikatoa Beauty Bay.
Oh yeah, kwa Lucy.
Yeah. Yeah, Lucia Gango, yeah.
Oh my God, yeah, that's amazing. So, umefunga chapter ya watu ama we expect some more?
Ah, sitaki.
How was it too easy? Was it easy for you to conceive ama it...
No. My firstborn was CS.
And the girl, yes.
Oh, the girl.
And by the time I was going to give birth to her, she was very tired. She was almost losing her life.
Oh, man.
So I was asked, unataka mtoto ama unataka maiti ama wewe maiti?
Wow.
So I had refused to go for the CS because my mom was like, hiyo ni tabu. Kwetu sisi tuna
Tuna push.
push, tuna hiyo mambo ya kisu uh-uh. She was even crying, anapiga nduru kwa hosi.
Oh my God. Kwanza unajua ilikuwa inaitwa kuchinjwa. Ati anachinjwa.
Kuchinjwa. Aje si hatujaichinjwa, si kwetu hatujai. Nikamwambia, but umesikia venye daktari amesema. She left and went home.
Your mom now.
Yes, but I had to agree.
Yeah.
Nikasave mtoto na nikasave life yangu. So now I took some years before now getting the, yes, is 4.
Because this one is 11, this other one is 4. Na ulikuwa married hapo.
So yes, all these years I was trying to conceive.
Conceive.
Yes.
It was proving difficult or something.
Very difficult.
Really?
Yes.
Now, like between 11, that's 8,
8 good years, 7 years, around 7 years.
ulikaa without a child.
Yes.
How was it?
I didn't mind because I had one. You understand?
Ah, yes.
But I wanted another one. And probably another one. But it was proving to be difficult.
Ah. So, but like, did you suffer like miscarriage or suffer?
Yeah, I did. Like 2.
Oh, wow.
Yeah, that's around 2013, if I'm not wrong.
Before you had the second baby, you had 2 miscarriages.
The second baby, yeah. So he's a rainbow baby. Yes.
Oh, wow.
Yes.
Oh, wow.
Yeah.
That's amazing.
But you see now he's a big boy.
And do you realize that people talk about people, yet they don't know them, because someone has to listen to this story before they judge.
It is wrong. It is wrong. It is wrong. First and foremost, it is wrong to talk about somebody you really don't know. You understand? Like you, Monix, I don't know anything about you. I'll be sincere. Anything I've heard or seen about you is through social media.
Ah, na iko mob.
You understand?
Just go and Google Monix Chege ule Sonko.
Yes, you'll get everything you want.
What?
I've never Googled because I'm your friend. We've been friends since, so I've been following you, so I know much that happening.
Yes, yes.
Same to you. With me, I don't post my stuff, my personal life on social media.
Yeah.
So they keep guessing.
So, like, yeah, by the way, that's true.
They don't know.
Eh?
Yes, they don't know.
Because many times, me like the things now, I used to think before I knew you, because of course I know you, I've met your husband, but I didn't think you were married.
Yeah. What did you think I was?
Because I was probably judgmental. And I didn't think you were a godly person. Like, I didn't think like unaweza niambia, like we unaenda unaekelea mkono kwa mannequin yako unasema Mungu.
Monix, kwanza nikipata demu wangu amenitangulia kwa shop, muskia vibaya sana.
So you see,
Juu mutaka nikuwe wa first. Unaona zile baraka nimetoka nazo kwangu nizimwage pale kwa ile shop.
we ni wewe unakuja kudeclare
Mimi ndio utaka kufungua. Yes, how the day is going to be, how the day is going to end.
for TOK fashion.
Yes.
Yeah. So you see, that's what I'm saying. Like, until now, I didn't see, okay, I knew you were married, but I didn't know you to be that kind of a person who is spiritual and who is godly.
Yes.
And many a times, it's not just me, many people who are want to end up judging without getting to know.
Unajua posting pale Facebook Bible verses every day does not make you,
Unajua upostingi. Now I know why I didn't think you know God.
does not, that is just show off.
Because usijawahi ona.
You understand that?
Asi unajua si ni mashow.
Tuna show off, lakini you don't have to post something.
Showing off my Bible verses.
You don't have to post. I do it once in a while. Ikini catch, kuna ile itani catch, nitaipost, or maybe even my photo and do that verse. But I rarely do it. Why? I don't have to hide there for people to love me or for people to think I'm holy. No. Spiritual is me, not social media. Yes. And the moment I realized this page is no longer my personal page, I dropped posting my stuff.
Oh. Okay, hapo ndio uliachaga ku maposting za kifalafala.
Hapo ndo niliacha kuweka, yeah, and I, even before I was not.
Lakini unajua mimi hata still mtu andikangi ukweli kila saa.
And pia why?
Tuna show lakini huku.
Alafu una, so why would I post photos of maybe him or me and him?
It's not necessary of him, yeah. For what?
Does it prove anything?
No, it doesn't.
If it's mine, it's mine. You understand?
Na si ati kuna mtu ashakuja akakwambia ati ana doubt.
Yeah, kuna watu uniuliza mbona umpost, mbona upostingi watoto wako? There is even another one who told me, kwani watoto wako ni sura mbaya?
Hebu nikuulize, unafanyangaje na mahaters? Kwa sababu unakuanga uko, you're out there.
I block you. I block you. I block you.
Oh, really?
Yes, ukienda block list yangu, imejaa boss.
Unaanga cha nini? Ni kama karatasi unaweza soma hivi.
Nikiona kuna mtu anataka nikiona kuna mtu anataka kuni ni kama anataka kuni bring down or anataka kuni bully.
Block D. Kukuja the wrong way. Oh, hakuna ku waste time eh.
No, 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 no. Kwa nini tujibishane na wewe? My support system told me one day, kwa nini ujibishane na watu?
Oh.
Just block him or her.
Blockest.
Block, naitanga jela, wanakuwaga wamejaa.
Wanakaa jela, wamejaa hivi.
Yes. Because Monix, we are on social media and that is where I get my business.
Yes. That is where you get most of your business.
I don't want negative energy. I don't want anything that if I start posting naogopa. Hapana, mi na posting mpaka 1 a.m.
Oh.
Nikikumbuka kuna nguo sikuwa nimepost, I will post it.
Unaamka. Uko job bado?
Mi nakwanga job. By then mi kuanga job anytime, any day. Yes.
Hebu nikuulize now, like it has come to like it's very clear now that you're very passionate about this, eh? Now, imefika sasa time ya COVID and your passion is clothes.
My passion
Fashion.
is dying.
Your passion is fashion. It's not able to sustain you anymore.
Yes, and it's dying.
Ehe, enter Mautamure. What can you tell people ambao wako tu hapo wanangoja COVID iishe?
Mautamurendo job. Wenye wanangoja COVID-19 iishe, wacha wangoje.
Watangoja sana.
Ngojeni, tutawapata kwa hiyo stage. When now itakuwa imeisha, we shall meet.
Okay. So basi now be nice. Waambie, wa advice to please, be nice.
But okay, let me be nice. Corona, I don't think inaisha hata leo.
Kwa hivyo
Think about what you like. Think about what you can do.
what can make you money?
Mi nimekwambia aka ka flower saa hii hata nitakapiga picha poa nikitoka hapa nikapost niseme this one can make for sale 499 na nione I want, I want, I want, I want, I will sell it.
Available for sale. Kwa hivyo watu ni hao wanakuwa like they don't take the initiative to go out there.
People are still waiting, sijui I'll go back to employment, my business, sijui what, my business, sijui what. My friend, pika mandazi asubuhi hapo.
I totally agree with you.
Tupostie.
Kabisa.
Kuna watu hawawezi kupika. You see, Monix, some of these buns I have, it's because of I'm always in the kitchen, oven, eh.
Kupika.
And Monix, I'll tell you the truth. When I went to Utalii, I did not do the cooking part.
Oh, ulifanya administration.
Nilifanya administration and management. But over the years, kupika ni kama ilikuwa tu kutoka tu nikiwa mdogo.
Ikatokelezea.
Na ukumbuke pia nilifundishwa kupika nikiwa mdogo.
Oh, by then hata ulikuwa unapikanga na huko Kisumu.
Na ni pia nilikuwa napika chipo mwitu. So kuna ka responsibility pia madhangu aliniweka ya kupika mapema because we never had a house girl.
Chipo mwitu.
Actually mimi ndio nimekuja kujiandikia a house help in my life.
Oh, house help mwemona kwako.
Kwangu yani as in, niko na mboja, yani naweza keti tu hivi na ni command. But before it was me taking care of my younger brother. So nilijua kupika at a very young age. So I just brought it back. And I'm telling you, nobody can't cook. Even men can cook. Don't sit at home to wait for COVID to end.
To end so that ati ndio.
It is not going to end today. I believe so. But I believe otherwise too. It might end soon. What are you going to do before that soon? Because even soon can be today, soon can be next year.
Yes, soon can be forever.
Yes. Yes. And soon can be forever.
So mumesikia, those who are waiting for COVID-19 to end so that you can get your COVID hustle, think again.
My friend, juice too.
Think out of the box.
Juice ni maji na sukari.
I know. Na matunda imejaa Kongowea.
For those who want sugar. Na matunda imejaa Kongowea, Gikomba, and we have nice markets and our country was blessed.
Yes, with a lot of fruits.
Tuko na lot of food, lot of fruits. Cook, sell. It's not about food only. You can do so many other things. You do briquettes.
Yeah. Yes, I do briquettes.
Did you ever think utakuwa unashikaga tumaka ukipanga kwa gunia, ukikimbia nazo, ukipeleka?
Never ever. No. No. Na sasa?
And they don't have to do the briquettes. They can do something else. They can make peanut butter. They can go harvest honey.
Yeah.
They can get onions, sell them, deliver. I told you, Monix, I will not sell a human being. I will not kill.
Oh, binadamu tu ndio utauza.
Na sitaua, yes.
Na utaua.
Lakini tu an item for sale, I will sell.
Kitu ya kuuza utauza. What is the one thing that hii COVID imekufundisha katika hii mambo yote?
Hey, hata si one.
Ni ngapi?
Ni mob.
Ehe.
Okay, mimi ni mtu unajua kugrowia na hii ausalamiaji watu.
Madharau ndogo ndogo kusema ukweli.
Adu, ai walai hapo umewekelea.
Ulishajuanga kubehave kama watu wa Mombasa, kusalimiana.
Ilinishinda kuadapt, but unaona hii COVID.
Hii COVID.
Nitakuwa nasalimia hadi panya. Hi mouse. Hata sita imada, sitaipera tanrap tena.
Really?
By the way, mi si mtu wa salamu.
But kana kujua nakusalimia. But hii COVID, hai, hata sitaki kuendesha gari tena kwa Luma. Sitaki. Chini. Oya.
Yaani imekupatia yaani heshimu kila mtu.
Hai. Tuko equal, boss.
Tuko equal.
Hakuna mtu ako juu chini ama sahii tuko hapa. Unacheki hapa, Monix? Tuko hapa.
Kuna venye imetuonyesha like hata sahii ukiwa nani
Si kuna venye kuna maugonjwa za maskini, maugonjwa za masos. Ah, COVID ilikuja kutuleta hapa.
COVID ilikuja kutufanya si wote hapa.
It stopped reggae, by the way.
I am telling you.
Kuna venye reggae haichezi siku hizi.
Kuna venye reggae imestop.
Tuko sambamba. Yeah.
Kuna venye hata mimi kuna venye imenifundisha like tu kuwa grateful for this moment right now.
For this moment, yeah, because you don't know tomorrow.
Yes.
You see, we had so much plans.
Nobody expected this.
People had booked even flights to go abroad and stuff.
I know.
They are here with their tickets.
Na sahii tuko hapa sisi wote, kila mtu kuanzia gavana wa Mombasa mpaka
Tuko hapa wote. Wacha gavana kuanzia haezi toka, ako hapa.
unye.
Ukuwe uko na Range, uko na kinaitwa helicopter, kijet, kivits, Mitsubishi, tuko hapa.
Kwa sasa inaitwa Mitsubishi ama Futsubishi.
Oh, Mitsubishi, tuko hapa.
For now tuko hapa.
Yeah.
Very good. Now, finally, what is your life's philosophy after all is said and done? What is your philosophy?
Put God first.
Put God first.
Yes.
You heard it from TOK, Mildred Mitchelle herself. Put God first in everything. And with that, I'd like to thank you very much for taking time, your sweet time, to come and be with me, talk to me, and speak your story. It's a beautiful story. I'm sure there are many people who've been inspired by this story.
Thank you.
So until next time, thank you, Mitchelle, and tuende kwa hiyo drink na sausage mbili.
Oh, please.